Leo tarehe 18 ya mwezi huu wa 9 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam imekutana kusikiliza kesi ya Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anashtakiwa na kosa la uhaini. Leo ilikuwa ni siku ambayo mahakama imesikiliza maelezo ya majibu ya mwisho ya mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye alikuwa anajibu hoja za serikali kutokana na majibu ya alikuwa anajibu yale majibu ya serikali kuhusiana na hoja zake za pingamizi dhidi ya hati ya mashtaka na ile taarifa ya mashtaka ambayo ilikuwa imewasilishwa hapa mahakamani ambayo inaelezea kosa ambalo amelitenda. Kikubwa ambacho mwenyekiti Lissu ameweza kukionyesha ni kwamba majibu ya serikali hayakuweza kwa namna yote ile kuweza kujibu hoja zake, kwamba serikali imeweza kukubaliana na maamuzi yale ya Mahakama ya Rufaa ya Afrika Mashariki katika kesi ya Gray Likungu Mataka na wenzake, ile kesi maarufu kwa kesi ya Bibi Titi Mohamed, kesi ya uhaini ule mwaka 70, hali kadhalika katika ile kesi ya Hatibu Gandhi na wenzake dhidi ya uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitaka kufanya mwaka 1983, ambayo walikuwepo hata kina marehemu Zakaria Hans Poppe, wale Lugangira na wenzake wengi. Kwa hiyo Mahakama ya Rufaa iliweka msimamo wazi kabisa kwamba tunafuata taratibu za namna ya kuandika hati ya mashtaka jinsi ambavyo zinavyoandikwa kule Uingereza, kwa sababu sheria yetu ya Tanzania haina maelekezo mahususi ya namna ya kuweza kuandika ile hati ya mashtaka. Kwa hiyo hii sheria ya makosa ya mwenendo wa makosa ya jinai yenyewe haina vipengele vinavyohusiana na swala la uhaini. Kwa maana hiyo tunafuata sheria ya Uingereza. Lakini madhari ule uamuzi wa Gray Mataka na uamuzi wa Hatibu Gandhi ulikubaliana na msimamo huo na ukasema huo ndio utaratibu. Ile mwenyekiti Lissu ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba hati ya mashtaka ambayo imeandikwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Tanzania ina makosa makubwa, kwamba haikufuata maagizo ya mahakama ya rufaa katika kesi ya Hatibu Gandhi na ile ya Gray Mataka, ile mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa makosa haya ameweza kuonyesha kwamba hiyo hati haiponi. Huwezi ukasema kwamba tuwapatie nafasi hawa watu wa mashtaka waende wakairekebishe. Haionyeshi kwanza haitaji kosa lolote la uhaini. Inataja kosa la kitu ambacho kinaitwa kosa la kuzuia watu wasishiriki nini, kuhamasisha watu wasishiriki katika uchaguzi, ambalo si kosa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hakuna sehemu yote ile ambako serikali imetajwa kwamba serikali imetishwa ikawa mtero, ikaogopa au ikatishika, kwamba kwa maana hiyo kwamba uhaini haujatajwa. Ameweza kuonyesha vile vile hata hati ya ushahidi, maelezo ya mashahidi, mapolisi wamejiandikia, mapolisi 12 kati ya 16 wameandika maelezo yao wao wenyewe, wakajionya wenyewe. Maana yake ni kama sasa na sisi na wakili kujiandikia hati yako mwenyewe ya kiapo ukajiapisha wewe mwenyewe, ambayo ni kosa la nini? La sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba maelezo yale ni batili. Hata yale maelezo ya mashahidi ambao wanalindwa, ambao Mahakama Kuu ilisema kwamba majina yao, sehemu zao wanakotoka, ndugu na jamaa zao, sehemu zao ambako wanafanyia kazi yafichwe. Wao wameacha wazi, wamebakiza, wamefuta tu majina hapa na pale. Lakini mwenyekiti ameweza kuonyesha kwamba kuna kesi moja ambayo hata kuna hati moja ya ushahidi ambayo yule hata jina lake yule limetajwa. Kwa hiyo akasema kutokana na makosa kama haya amri ya mahakama imekiukwa, maana yake tunazungumzia na kitu ambacho kimekiuka nini? Kimekiuka sheria za nchi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba uweze kufanya nini ukakiponya. Kwa hiyo maelezo ya mwenyekiti kwa Kiingereza nisingeweza kutumia neno excellent, ningesema kwamba ni outstanding. Yalikuwa ni outstanding kwamba ameweza kupitia na kusasambua na kutupilia mbali kila hoja na kila jibu la serikali ambalo alikuwa ameliwasilisha. Na mwisho wa siku ni kwamba mtu yote ambaye amehudhuria pale anajua hali ikoje. Hatuwezi kusema hukumu uamuzi utakuwaje, lakini kwamba mwenyekiti amefanya kazi ya kutukuka ya kuweza kuonyesha kwamba tuna mwongozo wa sheria namna ya kufanya kesi za uhaini, lakini ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai wamekosea vibaya sana. Hati yake haionyeshi kosa lolote lile la uhaini.
Na ambayo kwa maana hiyo tunakumbuka kwamba huyu mtu sasa amekaa jela zaidi ya siku 164 kwa kitu ambacho sio kosa. Lakini amekaa ndani, wao wanajua walimweka ndani ni kwa sababu gani, ila kwamba sisi ameweza kuionyesha mahakama. Mahakama imesema kwamba itatafakari hizo hoja kwa sababu inahitaji muda kuweza kuzifanyia kazi, na mwisho basi siku ya tarehe 22 saa 3 asubuhi siku ya Jumatatu ndio ambapo mahakama itaweza kutoa uamuzi wake kama kwamba je, ile hati ifutwe. Maana yake ikifutwa hakuna kosa, mwenyekiti anaachwa huru. Kama wanasema sivyo, basi tutapata maelekezo kutoka mahakamani kama kesi inaendelea au haiendelee. Asanteni sana.